Tuandike list ya watu wa Ikolomani wote, list ya kila mtu, tupeleke kule bunge, tuambie hizi kampuni kabla mjaanza kuchimba madini hapa gold, kila mtu awe compensated.
Wakati huo huo, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe amepuuzilia mbali madai kuwa naibu rais William Ruto anakandamizwa kisiasa.
Kila anasema, oh, mimi nimeanza kuonewa, napangiwa na wale watu wengine.
Wangwe ambaye pia ni kiranja wa walio wengi katika bunge la kitaifa amewataka Wakenya kufanya uamuzi wa busara katika kumchagua mrithi wa Rais Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ndiye amekuwa employer wake wa mwisho. Akasema hapana, huyo mimi simkubali. Sasa kama wanaume watatu viongozi wa heshima kama hao wanasema hapana, na wanawachia nyinyi muamue, si nyinyi mwenyewe mtaamua? Si mtaamua? Lakini muamue mkijua wanaume watatu wamesema hapana.
Kuhusu kafyu, baadhi ya viongozi wanamrai rais aiondoe ili wafanyabiashara waendelee na shughuli zao kama zamani.
Mheshimiwa Rais, toa hii kitu ya curfew mara moja, wananchi waendelee na kazi.
Hatuna dharau kwa rais wetu, tunamheshimu na tunajua he has the best for our country, but as leaders tunataka tumuombe jambo hilo.
Caroline Obwamu, Runinga K24, Kakamega.